Ulikolalia ulalie hapo hapo Arnold. Yaani ulikolalia ulalie hapo hapo ndugu yangu.
Sasa amelala chini.
Afu wewe Sam bwana. Yaani wewe lazima uharibu hivi kwa nini? Yaani wewe kwa nini huwezi kuweka vizuri mpaka uharibu kitu yani? Amelalia chini yeye kwamba amelalia chini.
Katika vitu ambavyo Mungu amenijalia kuwaza kwa haraka sana.
Ni vitu vya hovyo.
Nilikuwa sijui anaelekea huko.
Nilijua hata naelekea huko yani.
Katika hilo huwa sijitahidi. Kwa sababu naona ni point ambayo watu tu wana ignore, lakini ni point.
Akia Mungu.
Mimi nikiongea ukitafakari baadaye unagundua lakini ni kweli.
Ah, we subutu. Na kusikiza kuna 360. Kuna mtu mmoja na comment sana kwenye page ya Clouds, sio anaitwa nani jina lake sawa. Yaani kila unachoongeaga hawezi kuacha wakiposti namuona anaitwa Musa nani sijui. Lazima ongee sasa huyu jamaa na mambo ya hovyo kweli, akili yake hovyo kabisa yani.
Hivi ovyo ovyo na mwaka 10 kwenye ndoa. Yeye ambaye anatimamu ana mwaka ngapi?
Ya bana utimamu.
Ana ngapi?
Ala ngapi?
Unajua moja kati ya vitu ambavyo
Cheka na vizuri sasa.
hasa nataka kuongea point
Ah we. Ah, Samu ni wahovyo kabisa eh.
kwenye organization.
Eh.
Huyu ananielewa kwa sababu huyu yuko kwenye groups, ana group, anafanya kazi na groups, anafanya kazi na vijana na watoto pia.
Eh. Eh. Okay, okay.
Hata wewe utakuwa unajua.
Ndio.
Kati ya vitu ambavyo vina strengthen team, vinaweka team pamoja, sio mambo serious.
Mhm. Mhm.
Ya huyu Paul Clement na Zoravu imejengwa na ujinga, unaelewa hapo?
Eh. Mwingi.
Unaelewa hapo? Lakini ndio vitu ambavyo vina cement.
Mm.
Unaelewa hapo? Maisha yalivyopaswa kuwa ili kuleta raha.
Mm.
Maisha sio nginja nginja.
So serious yani.
Yaani Mungu alivyotutengeneza.
Eh.
Muda mwingi sana ni muda wa mwili urelax, mwili ufurahi, mwili uende.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana mafuriko sio mwaka mzima. Kwa kipindi cha mafuriko maji yalikuwa serious, afu muda mrefu yanakuwa hata bahari inapiga wa, afu na wakati inatulia.
Fresh. Eh. Inatulia eh.
Ndivyo hata kwenye ndoa. Mtu anaongea kila saa, luku imeisha, gesi imeisha, sina na nini nini.
Mm, mm.
No, kwenye ndoa kuna vitu vingine ni vinavyoimarisha.
Na kwa wale ambao wako single.
Single nani sasa? Maana sasa kuna single tu hajahalalishwa, lakini kimsingi ni kama ameoa.
Yaani kama Kavishe single. Eh. Yeye anakuwa na nakuwa eh.
Eti hajaharakishwa.
Huyu kwenye nani, kwenye mazoezi.
Eh.
Ndio maana watu wanapenda kushinda studio. Kinachowatesa ni upweke, sio kwa sababu wanapenda kupiga muziki nini na nini.
Ah. Nilijua tu. Kavishe karibu sana kaka. Tuvumilie ndugu yangu. Hongera sana Kavishe.
Asante sana.
Hongera sana. Mimi najisikia baraka nikiona.
Mm.
Sasa mimi sina shida sasa hivi Kavishe na live recording.
Eh.
Naona mmeamua kuinvest, yani mmeamua yani waimbaji wote mmeamua.
Mm.
Shida yangu moja tu, terms of business inakuwaje?
Mm.
Hapo ndo kipengele. Kwa sababu mfano Kavishe, unatafuta watu wana support kweli kitu kwa sababu wanakubali hayo maono uliobeba.
Mm. Mm.
Unalipa kila kitu, live inaisha salama.
Mm. Mm.
Video zinakatwa vizuri, zinaeditiwa.
Mm.
Lakini kwenye biashara pale inakuwaje Kavishe?
Mm. Unajua sasa zamani ilikuwa ni ukishafanya project unaiweka kwenye mfumo wa CD.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa una product.
Mm.
Lakini sasa recently product zetu ndo nyimbo.
Mm.
Maanake sasa ni hiyo mifumo ambayo imetengenezwa na watu ambao inakuwa na yenyewe inaafektiwa na maendeleo ya nchi. Unajua kwa sababu nchi yetu ndio inaendelea, kuna baadhi ya vitu bado watu hawajaweza kuvi-access.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa mifumo ya sasa hizi inaafektiwa na maendeleo. Kwa hiyo sasa hatutumii tena CD, unatoa nyimbo, product unayo, sehemu pekee ambayo unaweza ukapata outcome sasa kibiashara ndio kwenye hizo digital platform.
Mm. Mm. Mm.
Hasa digital platform zinakuwa kwenye aina fulani ya simu. Kwa hiyo hicho kinakuwa ni kitu kingine. Kwa hiyo ili mtu aweze kuaccess hiyo kazi yako ama hiyo product yako, lazima awe na uwezo wa kumiliki kifaa fulani, ambapo hilo linakuwa tatizo lingine.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndio inaweza ikawa ni changamoto kwenye mfumo wa biashara ya kwetu, lakini outcome ipo.
Mm.
Outcome ipo kwa sababu kama mziki wako unatoka zaidi ya hapa Tanzania, East Africa labda na Afrika na mataifa mengine huko, outcome inakuwepo.
Lakini sasa hizi pipeline ni hiyo moja ya digital platforms.
Prosper Mwakitalima aliwahi kusema hivi, mwimbaji abaki kuimba, lakini in terms of business mtafute watu. Mimi sasa hivi huu ushauri wangu. Najua mnaweza kukaa kuna manager ambaye anasimamia, unaenda huku na move, anakamata simu, unaitwa huku, unaitwa huku, unaitwa huku. Lakini mimi natamani waimbaji wangetafuta manager ambaye yuko kibiashara. Yaani anaweza akaisell product yako kwenye makampuni makubwa, akasell product yako high tune huko. Yaani wewe usipate stress. Alafu akahakikisha promotion imekaa vizuri ili iweze kuletea income ambayo wewe itakusaidia kufanya kitu kingine kikubwa zaidi. Kwa sababu mnawekeza na raha ya kuwekeza ilete nini?
Outcome.
Kwani kaka unakula wapi?
Ndio tunakula kwa madhabahu.
Madhabahuni. Pale pale tunapokula.
Yeah.
Kwa hiyo you need to think katika engo hiyo ili kwenye biashara muweze kufanya vizuri.
Kabisa.
Au unasemaje Baba Askofu?
Kibana sawa, mameneja yenyewe na yenyewe pia kwa sababu ni kibiashara, anamgeuza ile tena kwa biashara.
Oho.
Yaani hamuoni tena kama ni mtumishi, anamgeuza kuwa biashara.
Eh.
Hapo ndo kile kubwa alicholia nacho sana Rose Muhando before, kwa sababu ukimwona sasa hivi Rose Muhando ni kana kwamba kama angekuwa anaenda na pesi ya sasa, ameenda nayo tangu mwanzo, asingekuwa hivyo kuwa.
Hiyo ni kweli,
Asingekuwa vile kabisa, hiyo
Naendelea hapo.
hiyo ni kweli.
Kwa hiyo unapokuwa na mtu ambaye anatakiwa mtu ambaye ana jicho la biashara lakini pia la rohoni.
ni kweli.
Naendelea hapo.
Yuko sawa.
Hiyo yuko sawa, nakubali. Ana jicho la biashara
Maana
Lakini yuko
na rohoni yuko vizuri.
ni kweli kabisa, ili wimbo uende unatakiwa usitaje Yesu. Yaani wimbo ili uende uwe hauna neno Yesu. Kwanza umewahi kusikia hizo story?
Kabisa kabisa, na nadhani sasa hiyo imeshaathiri waimbaji wengi wa gospel, kwa sababu sasa hizi tunalitazama soko zaidi kuliko ujumbe ambao tunataka kuupeleka. Kwa hiyo ukilitazama soko zaidi, soko kuna aina fulani ya vitu inahitaji, ambayo inabidi kama Yesu inaashiria dini fulani na unataka kufikia zaidi ya dini fulani, unapunguza baadhi ya vitu. Lakini sasa which hiyo sio sawa, kwa sababu sisi tuna ujumbe tunaotakiwa kuupeleka kwa watu. Ule ujumbe ndio unabadilisha maisha ya watu, sio watu wanachokitaka kibadilishe ujumbe tunaotakiwa kuupeleka.
Sio watu wanachokitaka tukibadilisha ujumbe, ila ujumbe
Ujumbe hapana, ndio utaenda badilisha watu. Kwa hiyo tunatakiwa tu stick kwenye Yesu. Na sasa gospel kama gospel. Gospel ni habari njema. Habari njema za nini? Za ukombozi. Ukombozi umetokea wapi? Kwa Yesu Kristo. There is no way out. Unafanya gospel nje ya Yesu na usimtaje Yesu. Ukishatoa hiyo inakuwa ni kitu kingine, inakuwa tu motivational.
ni motivational tu, inspirational song.
Na sio dhambi kuzifanya hizo.
Na sio safi kuzifanya hivyo.
Katika wimbo ambao umeutoa sasa, umeulizi jana, nini, what was the message inside?
Nilikuwa nasoma kitabu cha Kutoka sura ya 14, habari ya wana wa Israeli, vitu vingi ambavyo wamepitia toka wakiwa utumwani na namna ambavyo Mungu amekuwa akiwapigania kwenye safari. Na wakati mmoja akazungumza na Musa awaambie kwamba yeye atawapigania. Maana kuna wakati kama wanadamu, kuna saa walifika wakati wakaona sasa mambo hayatokei kwenye ile ya Mungu, wakataka wajipambanie na njia zao. Mungu akawakumbusha hiyo vita sio ya kwenu, mimi nitawapigania. Sasa ilikuwa relevant sana na maisha yangu kwenye vitu vingi ambavyo nimekuwa nikipitia, alafu nagundua sikustahili, lakini najikuta kwenye nafasi ya kustahili. Nikiangalia input ya kwangu binafsi hamna.
Kwenye hilo jambo
Hamna, ni ndogo, yani sitakiwi, haitakiwi John yawe hapo, haitakiwi hivyo vitu vitokee. Nikagundua sasa hii kushinda kwangu ni Mungu ndio ana. Ndio nikapata huu ujumbe, ananipigania. Na wakati Mungu anakupigania, unatakiwa umwache yeye ndo aseme. Kama ni kusema aseme kupitia wewe. Kama ni kufanya afanye kupitia wewe. Maana yake unatakiwa uwe calm. Ndo nikaimba huo wimbo ananipigania, nami nanyamaza kimya, ili sasa yeye azungumze.
yazungumza.